Huyu jamaa anakutreat vipi? Like, what are the things that unavipenda about this guy? Kwanza kwenye simu umemsave vipi? Sawa? Anakutreat vipi mpaka ni unaona kabisa this is the special guy?
Ah, he loves me a lot. Kwenye simu nimemsave mume wangu.
Okay.
I love kwa sababu nikiita hivyo kwa Kiswahili, kwa lugha mama kabisa, lugha ya Mama Samia, ninasikia joto la mwili nikiona tu imepop up mume wangu.
Mm. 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 Moyo unafanya
Akili inaruka yani.
How mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
So anakutreat vipi?
Oh yeah.
Treatment. Tell me about this guy.
Yeah.
The treatment.
Treatment.
Yani kwanza ana note everything, every detail about me, kila kitu.
Detail.
Yani hata nikinuna micro anajua, yani hata nikifanyeje anajua, ana care a lot, ambacho naona ni kitu ambacho kila mwanamke anahitaji kuwa na mwanaume ambaye ana care.
Mhm. Mm.
Of course.
So ana care watoto, mimi mwenyewe na makorokoro yangu na usanii wangu.
Anakuspoil.
Unauliza vumbi store brother.
Mhm. Na unawaambiaje hao ambao sasa wanaendelea kuconnect, like okay, anamfananisha labda aliyevaa maski, wanamchukua mtu huyu, na waambie wamesema wako kazini, wako tayari kumpata kwa gharama yoyote.
Dots.
Ni sawa wampate, haina shida, we mpate tu, haina shida kitu, kwa sababu unajua watu wengi wanatufahamu, watu wengi wanamjua, sio kwamba hawamjui.
Mm. Mm. Mm.
And I really appreciate, naomba niseme hii kwa watu ambao wanatuona sehemu, kwa sababu sisi ni wazee wa kula bata, kuenjoy.
Okay. Like unatoka naye vizuri.
We do. Kwa hiyo watu ambao wanaona hawajawahi kutuma picha na sijaona picha yoyote ambayo ina mushkeli ambayo hii itakuwa ilipigwa wakati sisi tuko pamoja.
Mm, mhm. Mm.
Unawapa idea sasa hapo pia.
Kwa sababu ma airport tuko pamoja, manini nini huko tuko pamoja. Hakuna mtu ambaye amepost
Mm.
Mm.
na wanamjua, na ni watu wengi wanamjua.
Mm.
Kwa hiyo hawa ambao wamemfukunyua, labda una jambo lako tu rohoni ambalo litoe.
Mm.
Unaweza ukafa hapa tukauliza marehemu alikufa na nini, hatujui.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama wana cha kutoa watoe, wanamsaka wamsake tu wanavyoweza.
Na uko tayari wamfahamu?
Sisi we are fine. Ni mimi tu kwenye ile shughuli ya mtoto wake I was like, mimi kwanza ebu tumalize shughuli,
Mm. Okay.
Mm.
nitakuposti mpaka madhabahuni.
Au labda kwa mfano, au labda mtu mwingine anaweza akafikiria baba mume wako, niseme hivyo kwa sababu ipo njiani. Labda yeye hapendi publicity, au yeye anachukuliaje wewe na the whole star thing na cameras, interviews, yani kila kitu kuhusiana na career yako?
Hiyo kwenye kamera ndo hapendi sana. Ndo maana nikamwambia birthday ya mwanao utaenda.
Mm.
Mm.
Unless otherwise unataka kwenda kama upepo, kama maji, tusikuone.
Mm.
Na sio nyumba hii, labda kama mwanamke mwingine utakayemtafuta ambaye nitasepa naye.
Mm. Mm.
Lakini as long as baby tuko hapa na mtoto ana birthday, na mwaka wa kwanza hatukumfanyia, nilikuwa
Mm.
Eh.
na mimba.
Mm.
Mm.
Haya, siku ya birthday mimi niende mwenyewe kama jini amekosa mkuyu nini?
Mhm. Mm.
Nikamwambia maski tunatafuta, utavaa.
Mm.